Habili naye anakuja. Piga makofi kwa Habili jamani. Haleluya. Ndio kachelewa kwenye ibada, lakini naye alileta mwana kondoo mzaliwa wa kwanza, akamaliza akamweka kwenye madhabahu. Sema amina. Semeni amina jamani. Wote walileta sadaka. Kain alileta machungwa, alileta karoti, alileta nyanya, alileta sukuma wiki, alileta kila kitu, alileta kila kitu. Taja tena, alileta nini? Biringanya, alileta nini? Alileta nini? Alileta nini? Alileta nini? Lakini hapa Habili alileta mwana kondoo. Haleluya. Haleluya. Mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Ndio upande huku, ndio machungwa yamekomaa, ndio machungwa yana rangi, machungwa yana harufu, machungwa yana ladha, lakini hayatoi damu. Hayatoi damu. Lakini kwa Habil alileta mnyama ambaye anatoa damu. Sema amina. Na analia, bebe, namsikia anavyolia. Haleluya. Anasema nabeba dhambi za ulimwengu. Haleluya. Mungu akamuita Kaini katikati ya ibada, kwa sababu Kaini alichukia. Waangalie alivyonuna, waangalie, angalia pua yake, angalia, angalia mdomo wake, angalia za kuja. Kaini kama mnavyomuona alikuwa ni mkulima, anaitwa kidume huyu, alikuwa na wakati mwingine anaitwa Junior. Huyu ndio kidume wetu, huyu ni jembe. Alikuwa anapewa sifa, na ndio maana Kaini alikuwa analinga. Kaini alikuwa anajiona yeye anafaa. Kaini ni mmoja ya vijana ambao wana majina mazuri, wanajiona kwamba wao ni wazuri, lakini Habil ndugu yake, hata Biblia ielezi nani wa kwanza aliyekuwa akichunga kondoo, nani wa kwanza alikuwa mchunga mifugo, lakini Habil. Ninayo heshima kubwa na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutano hili katika mtaa huu wa Samehill, ambapo ni mkutano uliokaa katika mkao unaohitaji umakini kwa sababu wapo watoto na wapo watu wazima, lakini ninaamini kwamba kila mmoja atahudumiwa na Bwana. Haleluya. Tunashukuru pia kwa wale ambao wapo online wakiweza kutufuatilia kupitia mbali. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako kuweza kuwa pamoja nasi ili kusudi Bwana aweze kukubariki kwa kile ambacho unaweza kukipata katika makambi katika mtaa huu wa Samehill. Niwaombe nyote kwa kumheshimu Mungu, mimi tumheshimu Mungu, tusimame tunaposoma neno litakalotuongoza siku ya leo. Tunasimama kwa sababu gani? Kama tunasimama kwa ajili ya kuimba wimbo wa taifa, kwa nini tusisimame kusoma neno la Mungu? Lakini la pili, tunasimama kwa sababu wengine mmechoka na mnaweza mkashawishiwa kulala. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Imesema kitabu gani? Mwanzo sura ya 4. Genesis chapter 4. Tusome wote, twende. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habil. Habil alikuwa mchunga kondoo na Kain alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Ibada ya leo tunatamani tujifunze somo linalosema kumwamini Mzaliwa wa kwanza. Mwambie jirani yako, muamini mzaliwa wa kwanza. Kwa nini umeletwa moto? Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ni kwa sababu matumaini yamepotea. Wakristo wengi wamepoteza tumaini lao. Wanafunzi wamepoteza matumaini. Walimu wamepoteza matumaini. Wazazi wamepoteza matumaini. Ndiyo maana kanisa la Waadventista wa Sabato likaja na kauli mbiu hii katika makambi haya, na yote Union ya Kaskazini na Union ya Kusini wakaja na wazo moja, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ukiangalia sura za watu wengi, hata walioko hapa katika mkutano, wengi sana tumepoteza matumaini. Lakini nataka niwaonyeshe mfano wa watoto wawili ambao waliaminiwa na wazazi wao. Wa kwanza alikuwa anaitwa Kain. Kain alikuwa ni mtoto wa kwanza ambaye alizaliwa, na Biblia inatuambia ya kwamba mtoto huyu alipokuwa amezaliwa, mama yake alisema kitu kwamba kwa maana nimempata kwa Bwana. Lakini alipompata Habil hakusema lolote lile. Kain ni mtoto wa kwanza. Wazazi hawa walimwaminia Kaini, walijenga tumaini kwa Kaini. Kaini maana yake nini? Afadhali umeniuliza. Kaini maana yake mbeba ahadi. Kaini ni jina zuri katika Kiebrania, linatokana na mzizi wa Kwahal. Ni jina zuri sana linaloonyesha ni mbeba ahadi, ni mtoto ambaye anabeba ahadi. Walitafakari Mwanzo 15. Kaini njoo. Kaini, nataka nionyeshe kielelezo cha Kaini na Habil hapa mbele, ambao watakuwa wakitueleza, wakituonyesha kinagaubaga na kutuonyesha namna ambavyo watoto hawa walikuwa na utofauti. Alikuja Kaini akiwa na jembe lake, akiwakilisha yeye ni mkulima, alikuwa amebeba kazi ya baba yake. Kisha akaja Habil. Habil pia akaweza kuja. Kaini kama mnavyomuona alikuwa ni mkulima, anaitwa kidume huyu, alikuwa na wakati mwingine anaitwa Junior. Huyu ndio kidume wetu, huyu ni jembe. Alikuwa anapewa sifa, na ndio maana Kaini alikuwa analinga. Kaini alikuwa anajiona yeye anafaa. Kaini ni mmoja ya vijana ambao wana majina mazuri, wanajiona kwamba wao ni wazuri, lakini Habil ndugu yake, hata Biblia ielezi nani wa kwanza aliyekuwa akichunga kondoo, nani wa kwanza alikuwa mchunga mifugo, lakini Habil inaonyesha alitengwa. Habil hakuwa anajaliwa na wazazi wao. Kaini alikuwa anajaliwa sana. Kaini alikuwa kimbelembele, Kaini alikuwa na kihelehele, lakini hakuna aliyemjali Habil. Hawa wote wanatuonyesha mifano ya watoto wawili wenye utofauti ndani ya familia moja. Tumesema Kaini alikuwa anafanya kazi gani? Kaini alikuwa anafanya kazi gani? Baba yake alikuwa anafanya kazi gani? Kulima. Ni sawasawa na wazazi ambao wakipata mtoto anasema nataka ufanye kazi kama mimi, nataka uwe manager kama mimi, nataka uwe boss kama mimi, nataka uwe mwalimu kama mimi. Mnaweza mkaenda. Hawa walikuwa wakifanya kazi, walikuwa wakishughulika, kila mmoja alikuwa ana namna ambavyo alikuwa akifanya kazi. Unaona, kata kondoo anambishia, lakini anajitahidi. Hakuna aliyekuwa anamjali, hakuna aliyekuwa anamfuata machungani. Wote hawa walikuwa akifanya kazi peke yake. Go, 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 nenda, nenda, nenda. Kwa hiyo hii inatuonyesha ya kwamba watoto wana utofauti mkubwa katika familia zetu. Wazazi walimwamini Kaini. Wazazi walijenga tumaini kwa Kaini. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mbeba ahadi. Wao walizani ya kwamba Kaini ndiye Mwokozi. Vijana hao waliandaa sadaka zao kwa Bwana.
Na kila mmoja aliweza kuandaa sadaka yake. Walijifunza kutoka kwa wazazi wao ya kwamba pale katika lango la kuingia katika bustani ya Eden ambapo kulikuwa kuna makerubi, kulikuwa na madhabahu ambayo Mungu mwenyewe alikuwa amewatengenezea nguo kwa kuchinja mwana kondoo. Wakaja na sadaka zao. Kaini alikuwa wa kwanza, alijenga madhabahu yake ya kwanza. Kaini aliamua ya kwamba akaandaa matunda, akaandaa mboga mboga, akaandaa mapera, akaandaa kila kitu, sukuma wiki, akaandaa maparachichi, akaandaa, anakuja. Piga makofi kwa Kaini, usimdharau Kaini. Kaini naye alileta sadaka, akafika pale akatua, akasema ya, nimemletea Bwana kile ambacho nimekifanyia kukitolea jasho. Akaanza kupanga vifaa vyake kama sadaka kwa Bwana, kile ambacho amekiandaa, kile ambacho amekibeba. Na Habili naye akaja haraka na yeye ili aweze kumtolea Bwana. Wakaja wote kwenye ibada, akaja Habili naye anakuja. Piga makofi kwa Habili jamani, haleluya. Ndio kachelewa kwenye ibada, lakini naye alileta mwana kondoo mzaliwa wa kwanza, akamaliza akamweka kwenye madhabahu. Sema amina. Semeni amina jamani. Wote walileta sadaka. Kain alileta machungwa, alileta karoti, alileta nyanya, alileta sukuma wiki, alileta kila kitu, alileta kila kitu. Taja tena, alileta nini? Biringanya, alileta nini? Alileta nini? Alileta nini? Alileta nini? Lakini hapa Habili alileta mwana kondoo. Haleluya. Haleluya. Mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Ndio upande huku, ndio machungwa yamekomaa, ndio machungwa yana rangi, machungwa yana harufu, machungwa yana ladha, lakini hayatoi damu. Hayatoi damu. Lakini kwa Habil alileta mnyama ambaye anatoa damu. Sema amina. Na analia, bebe, namsikia anavyolia. Haleluya. Anasema nabeba dhambi za ulimwengu. Haleluya. Mungu akamuita Kaini katikati ya ibada, kwa sababu Kaini alichukia. Mwangalie alivyonuna, mwangalie, angalia pua yake, angalia, angalia mdomo wake, angalia mpaka nywele zimetimka. Anashangaa Habili, Mungu amekubali sadaka yake. Haleluya. Kaini akamwambia Habili, twende, twende uwandani, twende, twende kule, twende kakuonyeshe mnyama wako amenasa kwenye shamba langu, twende, twende ukamtoe, bila hivyo nitamuua. Akabeba mnyama wake, wakaenda, wakaondoka. Nataka niwaambie kitu kimoja. Sikiliza watoto wazuri. Wazazi wengi walipopata mtoto wa kwanza waliondoa upendo kwa wake zao. Wanawake hawa walipopata mtoto wa kwanza, wengi wao waliondoa upendo kwa wame zao. Naongea ukweli uongo? Inafikia hatua unaamua kumpenda mtoto kwa sababu ni wa kwanza. Kila kitu, niache, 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 achana na mimi, ngoja kwanza, ngoja nimbadilishe pampers, ngoja kwanza, ngoja nimnyonyeshe, ngoja kwanza. Wengi tumekosa nafasi kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza, na ndio maana tumewaharibu hawa vijana. Kaini aliharibiwa na wazazi wake, alipewa jina zuri zuri kwa Kiebrania, zuri Kaini, ambapo leo hatuwezi tukapata jina hilo. Wangapi wamesoma na watu wanaitwa Kaini? Wangapi mtaani wamemsikia mtoto anaitwa Kaini? Niulize, wangapi wamesoma na watoto wanaitwa Habil? Wapo, si ndio? Wangapi wamesikia mtaani mtoto anaitwa Habil? Si mnaona mikono? Ni kwa sababu gani? Hamjui.
Kaini ndiyo jina zuri bora, lakini Habil maana yake nini mchungaji? Habil maana yake vapor. Vapor, mvuke. Habil maana yake upepo. Maana yake nini? Si lolote, si chochote. Tumekwisha mpata Kaini, Habili wa nini? Na ndio maana ukisoma fungu linakwambia kwa maana nimempata kwa Bwana. Akaongeza na ndugu yake Habil, usikii neno lolote. Na ndio maana hawa wazazi walimtabiria kifo cha mapema. Kwa nini tunamaanisha mzaliwa wa kwanza? Mzaliwa wa kwanza alikuwa muhimu sana katika Biblia. Soma Kutoka 4 mstari wa 22. Kutoka 4 mstari wa 22. Nachelewa kusoma. Nasema hivi, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Mungu alichagua taifa la Israeli wawe wazaliwa wa kwanza, wawe watu wake wa karibu, ni mzaliwa wa kwanza. Anamwambia Farao, watoe wa Israeli, ni mzaliwa wa kwanza. Lakini ukisoma katika Hesabu 3 mstari wa 13, Hesabu 3:13, kuna maneno hapo. Somee mchungaji.
Hesabu 3 mstari wa 13
Inasemaje?
anasema, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu.
Ndio. Wao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu.
Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
Katika siku ile ambayo niliwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli,
nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote
wa wanadamu na wa wanyama
wa wanadamu na wa wanyama
watakuwa wangu.
watakuwa wangu. Naye anasema haleluya.
Mimi ndimi Bwana.
Mungu alipowapa mapigo 9, yote hayo yalikuwa ni upande wa Wamisri. Lakini alipoweka pigo la 10 la mzaliwa wa kwanza, hili lilihusu wote wa Israel na wa Misri. Na ndio maana inaitwa Pasaka, Passover. Roho Mtakatifu, Mungu alikuwa anapita juu juu kwa yeyote yule ambaye alikuwa ametii. Mzaliwa wa kwanza alikuwa auawi, lakini wasiotii, mzaliwa wa kwanza alikufa. Kesho yake asubuhi misiba, kila mtu alikuwa na msiba. Kwa nini? Wazaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Je, unajua kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza? Waebrania 1:6. Yesu ambaye anasema kwamba I will go trusting Jesus, he is the firstborn. Ni mzaliwa wa kwanza. Soma Waebrania 1 mstari wa 6.
Waebrania 1 mstari wa 6 anasema, hata tena
Ndiyo. Hata tena
amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni,
amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema
asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
na wamsujudu malaika wangapi?
Wote wa Mungu.
Wote. Wa wapi? Wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Yesu anasujudiwa na malaika wote wa Mungu kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Hata wale walioasi nao wanamsujudia. Wenye mapepo pale kando ya Wagerasi, pengine tutakuja kujifunza siku moja hapa. Alipokwenda alikuwa na mapepo, akamwambia wewe ni nani? Akasema mimi Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsujudia. Malaika bado wanamsujudia, hata kama wameasi bado wanamsujudia. Lakini nisomee Waebrania 1 mstari wa 15 mpaka 18.
Waebrania 1
15 hadi 18. Naye ni mfano Wakolosai, sorry, Wakolosai 1:15 mpaka 18. Samahani, Wakolosai. Usikie habari za Yesu ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza.
Kumbuka tunajifunza somo linalosema kumwamini mzaliwa wa kwanza, kumtumaini mzaliwa wa kwanza.
Wakolosai
Wakolosai 1 mstari wa 15 hadi 18.
anasema 15, naye ni mfano wa Mungu
Ndio. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo juu mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vyote ni vitu vya enzi
ikiwa ni vitu vya enzi
au sultani au enzi au mamlaka.
au sultani au enzi au mamlaka,
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake,
vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake.
17 Naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Huyo Yesu amekuwa kabla ya vitu vyote,
na vitu vyote hushikana katika yeye.
na vitu vyote hushikana katika yeye,
Naye ndiye kichwa cha mwili,
naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo na mzaliwa wa kwanza
Naye ni mzaliwa wa kwanza
katika wafu,
na katika wafu,
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
ili kwanza awe mtangulizi katika yote. Haleluya!
Amen.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza, tena amekuwa wa kwanza katika kufa. Haleluya! Jamani, haleluya!
Amen.
Yesu alizaliwa zamani sana. Nisomee Mithali 8 mstari wa 23 hadi 26. Mithali 8 mstari wa 23 hadi 26, uweze kuona kwamba Yesu alizaliwa wa kwanza, sio Kaini. Wazazi walikosea kumtumaini Kaini badala ya kumtumaini Yesu.
Nasema,
Ndiyo.
na alitukuka tokea milele,
Na alitukuka tokea milele, tangu awali,
tangu awali, kabla haijawako dunia,
kabla haijakuwepo hii dunia.
wakati visipokuwako vilindi nilizaliwa,
Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa.
wakati zisipokuwako chemchemu zilizojaa maji,
Wakati nalizaliwa ambapo kulikuwepo hakuna chemichemi zilizojaa maji.
kabla milima haijawekwa imara,
Kabla milima, hata huu mlima Same haujawekwa imara,
kabla ya vilima nalizaliwa,
kabla ya vilima vyote unavyoviona ikiwemo Kilimanjaro, Meru na vingine havijazaliwa.
alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde,
Alipokuwa hajaviumba dunia wala makonde
wala chanzo cha mavumbi ya dunia.
wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Sema amina kwa Yesu Kristo. Tunakwenda kumtumaini ni kwa sababu yeye alizaliwa wangapi? Wangapi? Wa kwanza. Alizaliwa wa kwanza. Lakini Yesu kama nilivyosema alitangulia kufa. Waebrania 12 mstari wa 22 hadi 24. Waebrania 12 mstari wa 22 hadi 24.
Waebrania 12 mstari wa
22 hadi 24.
22 anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni
na mji wa Mungu aliye hai,
na mji wa Mungu aliye hai,
Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi,
Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi.
mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wangapi? Wa kwanza.
Nasema ya kwamba na Mungu mwamuzi wa watu wote,
Na mwamuzi wa watu wote,
na roho za watu wenye haki waliokamilika,
na roho za watu wenye haki waliokamilika.
na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Nisikilize hapo sasa. Na Yesu ni mjumbe wa agano jipya,
na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
na damu, Bwana Yesu asifiwe. Na damu ya kunyunyizwa inenayo nini? Mema Kuliko ile ya nani? Ya Habil. Maana yake nini? Alikuwa wa kwanza na damu yake ilikuwa ni ya thamani ya kwanza. Kiarabu anaitwa Mesaya, Kiebrania anaitwa Mesia, Kiswahili tunasema Masihi. Haleluya. Kiyunani anaitwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye ambaye jina lake Yesu Kristo tunamwamini, na yeye tukimtumaini, na yeye tukimtegemea, hakika tunafika salama. Bwana Yesu asifiwe. Habili alifundishwa mapema, mmoja alikufa mapema, kuna mmoja alitoa damu, kuna mmoja atakuja baadaye kuja kufa kwa ajili ya wote, na huyu ndiyo Yesu Kristo. Ndio maana ninakualika rafiki yangu, popote ulipo, mwamini Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye mzaliwa wa kwanza, yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye tunayepaswa tuweze kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Habili alikuwa na imani ya kutii alichofundishwa. Ndio maana ukisoma Waibrania 11 mstari wa 4 inasema kwamba alitii. Habili alitii. Kwa nini wewe usitii leo? Kwa nini leo wewe usimwamini Yesu Kristo? Mtoto mzuri, kwa nini usimwamini Yesu unapokutana na mtihani? Hata kama mwalimu hayupo, kwa nini usimwamini, usimtumaini Yesu Kristo? Darasa la 7, jana mmefanya sherehe yenu ya graduation hapa. Je, unaweza kumtumaini Yesu Kristo katika mtihani wako? Je, unaweza kumwamini ya kwamba Yesu Kristo anaweza kukusaidia? Ndio maana wanakwaya wameimba vizuri kwamba unaweza duniani Daudi alitegemea mtoto wake, lakini baadaye alikuja kumfanyaje? Hata nyie hamsemi tena. Baadaye alikuja kumfanyaje? Alimsaliti. Unaweza ukategemea watu wakakusaliti. Adam na Hawa walimtegemea Kaini, walimwamini, walimpa jina zuri, lakini baadaye Kaini aliwasaliti kwa kumuua ndugu yao. Kwa mara ya kwanza wanamuona Habili amki, wanategemea labda atatoka baadaye, wanashangaa, wanaona kitu chekundu kukigusa, wanakumbuka ni ile damu ambaye Mungu wao alipokuja alichinja, ndio akatoa ngozi akawavalisha kuficha uchi wao. Rafiki yako uliyekaa naye karibu anaweza kukusaliti. Mzazi wako anaweza kukusaliti. Mwanakwaya mwenzio anaweza kukusaliti. Mwenzi wako anaweza kukusaliti. Mwalimu wako anaweza kukusaliti. Nataka niwaambie, yupo Yesu Kristo. Tukimwamini yeye kamwe hawezi kutusaliti. Haleluya. Yeye huyu ni tumaini la vizazi vyote. Haleluya. Ni tumaini la watu wote. Haleluya. Ndio maana anatuambia leo tunapaswa tuweze kumwamini. Soma katika Yohana 15:23 nasema, yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Ukimchukia Yesu umemchukia na Mungu. Maana yake nini? Ukimpenda Yesu umempenda Mungu. Haleluya. Lakini Yohana wa kwanza 2:23 nasema, kila amkanaye mwana hanaye Baba, amkilie mwana anaye Baba pia. Mchana wa leo nataka niwatie moyo, nialike wale wote wanaosema Mungu nisaidie niendelee kukutumaini wewe, nikutumaini wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Kama ni tumaini lako, simama, simama. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, Hakuna haja ya kutegemea wanadamu ambao wapo na baadaye hawapo. Mchana tutaweza kuangalia visa vya watu ambao hawakuweza kumtumaini Mungu. Mchana tutaweza kuangalia wale ambao visa au mifano ya watu ambao hawakuweza kumtumaini Yesu Kristo. Tutakuwa tukikuwa tunaviangalia hivyo kila jioni tunapokuwa tunatawanyika. Basi tuombe. Baba mwema Yesu Kristo, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Japokuwa Kaini alijivunia kuwa mzaliwa wa kwanza kwa wazazi hawa Adam na Hawa, lakini alipoteza nafasi kwa kumchukia ndugu yake Habili. Tunapokwenda kwenye matoleo huwa unapima vitu vingi. Tunaona jinsi ambavyo Kaini alimchukia Habili. Cha ajabu ni kwamba wewe Mungu hata ukuongea na Habili mwenye haki, uliongea na Kaini mwenye dhambi. Mchana wa leo tunakushukuru kwa kuwa unaongea na sisi wenye dhambi. Tutie moyo kwamba dhambi inatuotea na tunapaswa tuweze kuishinda. Tunakushukuru kwa kifo chako kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tayari tunao uamuzi wa kukuchagua au kupotea. Tuna uamuzi wa kuchagua uzima au mauti. Asante kwa kuwa katika mikutano hii ya makambi hapa Samehill utatubariki, utatusaidia kukuchagua wewe na kuacha kuchagua watu na kuchagua tamaa za ulimwengu huu. Nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu, amen.